Nchini Kenya watu wapatao 700 hufariki kwa mwaka kutokana na kung'atwa na nyoka. Kwa hiyo watafiti wa eneo hilo wanataka kupata dawa iliyo na ubora ya gharama nafuu ili kuokoa maisha ya watu. Ni kazi ya hatari kudhibiti nyoka wakubwa walio na sumu kali, lakini kuwatoa sumu hiyo kunaweza kuokoa maisha. Jim Randle ameandaa taarifa inayosomwa hapa na Sunday Shomari.
Beth Mwende anaomboleza kifo cha mtoto wake wa miaka 3 Mercy. Mtoto huyo aling'atwa na nyoka mwenye sumu kali katika nyumba yao ndogo ya makuti. Watu wanaong'atwa na nyoka wapatao 700 hufariki kila mwaka nchini Kenya.
Usiku mwendo wa saa 9. Mtoto alipoanza kulia akatapika, mi sikujua kama ni nyoka. Niliamkia asubuhi nikaenda mtoni nikachota maji. Kurudi nilipatana na ule msichana wangu mkubwa.
Kituo cha utafiti wa kupambana na kung'atwa na nyoka mjini Nairobi kinafanya kazi kuwa kituo cha kwanza cha kupambana na sumu ya nyoka na dawa ya kuzuia sumu hiyo Afrika Mashariki. Kina matumaini kuwa dawa hiyo itakuwa tayari kwenye soko ndani ya kipindi cha miaka 5 na gharama yake itakuwa ndogo kuliko zile ambazo zinaagizwa kutoka nje. Watafiti hao wanachunguza sumu iliyotolewa kabla ya kuwachoma kwa kiasi kidogo wanyama wanaochangia kama vile kondoo. Wanyama hawa wanatengeneza protini ya kwenye damu ambayo inatolewa na kusafishwa na kuingizwa kwenye dawa ya kupambana na sumu. Hivi sasa kuna dawa mbili ambazo zinafanya kazi vizuri sana ambazo zinapatikana nchini Kenya, zinatokea India na Mexico. Kuna nyoka wengi hatari sana katika kituo cha utafiti wa kupambana na mashambulizi ya nyoka.
The snake we are about to extract venom from, we call it African puff adder.
Nyoka ambao tunatarajia kuwatoa sumu wanaitwa African Puff Adder.
This is the most common snake we come across in Africa.
Hawa ndio mmoja ya nyoka wengi tunaokutana nao Afrika, na pia inaonekana wanang'ata watu wengi sana kwa sababu ya uwezo wao wa kujificha vyema na kufanana na rangi ya majani makavu.
And also it seems to bite many people because they tend to hide so well.
Puff adder ni nyoka wa pekee. Wengi wao wana asili ya kuwa wenye kushambulia. Inamaanisha wameng'ata watu wengi sana na kuwa wengi kuliko nyoka mwingine yoyote wa Afrika.
So normally they strike very quickly and inject venom into our tissues or into our So that is how we go.
Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.